Pita madirishani, ingia uyaone.
Mazao ya wakulima yatanunuliwa kwa mfumo wa ushirika tunapoenda huko mbeleni, na tumeagizwa kwamba tusimamie, tuhakikishe kwamba kila wilaya at least iwe na chama kimoja cha ushirika. Waziri, mimi hapa hiki ndio chama changu cha ushirika ambacho nikitoka kifua mbele nasema mimi na chama cha ushirika ambacho kiko kijiji cha Kwibara. Mheshimiwa Waziri, hiki chama yakija mahindi yale ya njaa ambayo siku hizi hakuna, wao huwa wanakuombaga kibali ya kununua na kuuza. Kwa hiyo navyotania kwamba wao hawana hela, wana hela kama wanaweza kununua magunia 400 500 alafu wanawauzia, maana yake wana uwezo wa kusimamia na wanavyo vitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, karibu hapa Kwibara, wako makini na lengo letu, kwa sababu watu wanalima, lengo letu ni kwamba tuboreshe ushirika ili tupunguze unyonyaji wa wananchi kunyonywa na wafanyabiashara wanapouza mali zao.
Yapo maghala 70 ya mazao na kati hayo matatu yako katika hali nzuri, isipokuwa maghala 67 hayo katika hali nzuri. Mheshimiwa Waziri, pamoja na kuwa na AMCOS 34 ambazo zimesinzia, tayari halmashauri imeshaanza kuzifikia AMCOS 9 kuzipatia mafunzo na tayari imeshafanya mikutano ya ndani. AMCOS hizo ni katika vijiji vya Liasembe, Seka, Rwanga, Nyambono, Suguti, Maneke, Tegeruka pamoja na Saragana pamoja na Wanyere. Shughuli zinazofanyika katika vyama hivyo ni pamoja na ukusanyaji wa mazao hasa hasa pamba na kushiriki katika kuimarisha kilimo na soko la zao hilo. Mheshimiwa Waziri, vyama vya ushirika vya kuweka akiba na kukopa pamoja na vyama vya ushirika wa mazao vimekuwa chachu kubwa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, na hasa tukipata mfano kutoka AMCOS hii ya Kwibara. Wananchi wameendelea kuhamasishwa kujiunga katika vikundi pamoja na vyama vingine vya uvuvi 6 na vya madini 4. Halmashauri bado inasimamia kutoa mafunzo kwa viongozi wa vyama vya ushirika vilivyopo ili wafanye kazi zao kwa ufanisi na kurejesha ari iliyokuwepo tangu enzi za awali tulipoanzisha sekta za ushirika. Kuendelea kuhamasisha wananchi kuunda vyama vya ushirika kutegemeana na shughuli za kiuchumi wanazozifanya pamoja na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kuongeza ufanisi wa vyama hivyo. Mheshimiwa Waziri, pamoja na hayo, zipo baadhi ya changamoto ambazo bado zinaendelea kuikumba halmashauri katika kuinua sekta ya ushirika. Mojawapo ni ukosefu wa usafiri hasa katika sekta ya ushirika ili kusimamia au kufuatilia vyama vya ushirika vya wakulima, magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao hasa mahindi na muhogo, ukosefu wa soko la uhakika wakati unaofikia kwa kupeleka mazao sokoni, uchelewaji wa upatikanaji wa fedha za ruzuku za miradi, kutokuwepo na mvua za kutosha ama zinazoambatana na mtawanyiko mbaya, pamoja na baadhi ya wakulima kuwa wagumu kubadilika na kufuata kanuni za kilimo bora. Hata hivyo, halmashauri imejiwekea mikakati ikiwepo ni pamoja na kuhamasisha wakulima kuhusu utunzaji wa mazingira, kuhamasisha sekta binafsi kuongeza uwekezaji katika kilimo, kuhimiza matumizi sahihi ya chakula, kuhamasisha kilimo cha pamba, alizeti na dengu kama mazao mbadala ya fedha, kuhamasisha wakulima kupanda mazao yanayostahimili ukame na kukomaa haraka yakiwemo mtama, kushauri na kuhamasisha wakulima kutumia vipando bora vya mihogo kinzani na magonjwa ya batobato pamoja na mchirizi kahawia.
Hivi mimi nazunguka nchi nzima kabisa, moja neno la mbele lililopo mdomoni kwangu kila nakoenda ni kwamba ushirika lazima urudi, na ushirika huu unaporudi sio ushirika wa wezi, ni utakuwa ushirika wa watu waadilifu wanaokaa pale kusimamia maslahi ya wananchi. Na kwa maana hiyo, bwana wewe, tunaingia kwenye msimu wa pamba. Serikali imeagiza pamba itanunuliwa kupitia ushirika. Narudia tena, ambaye hayumo kwenye ushirika hatauza pamba hata kama amelima.
Na hakika hii kata ya Mugango, kijiji cha Kwibara hakina wakazi 60 na 90, si ndio? Wako zaidi, na huenda wamelima pamba. Wamelima Hapa wasija. Hawataki ushirika? Hapa wasija. Wakitaka waje kwa mzee hapa na mama, wajisajili na wao, na muambie masharti yetu huku wizi hakuna, la kwanza. Lakini wakidhani kwamba atakuja mtu na mzani nyumbani kwao apime pamba usiku, wanajidanganya. Kwa sababu hawa majamaa hawa kazi yao ni kukamata watu wanaovunja taratibu za serikali. Wapo na wanayo maelekezo sahihi kabisa kwamba akipenya penya huku na mzani eti anataka anunue kwa kificho pamba ya mwananchi, ajue anatuvunjia sheria, tutamkamata, adhabu yake anaijua. Huku kuna mkataba wilaya hii, kuna mkataba. Sasa kama mnunuzi ni mmoja na tunaye mkononi, utauza sangapi? Pamba itakayokuwa inapimwa hapa tunaijua, imepimwa hapa kilo 900, na ile 900 itoke, awe amemlipa kwanza halmashauri ushuru wake, na nyinyi hela yenu ameiacha hapa, ndio roli inatoka. Na kule njiani bodi wanamuuliza leta kibali cha kule kwamba umelipia kila kitu. Kwa hivyo mwananchi aliyeko hapa aliyelima pamba na hataki kuingia kwenye mfumo wa ushirika, na mhakikishia hiyo pamba hatauza.